Ni nani huyu Mungu mwenye nguvu? Je, ni nani mfalme huyu mwenye weza? Je, ni nani mfalme huyu mwenye nguvu? Je, ni nani Bwana huyu mwenye weza? Kwa neno lake aliitengesha mbingu, kwa neno lake aliitandaza nchi. Je, ni nani mfalme huyu mwenye weza? Nauliza, ni nani huyu Mungu mwenye nguvu? Kwa neno lake aliitandaza mbingu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai, Jehova. Oh, yu hai milele. Mataifa yote. Oh, imba yu hai Jehova, oh, anaishi milele. Mataifa yote. Oh, alive is Jehovah, and forever he's alive. All nations praise him. Hallelujah. Jesus is alive, alive is Jehovah. Oh, forever he's alive. All nations praise him. Hallelujah. Sifu, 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 because he's alive. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme sijamuona kama wewe. Oh, katikati ya daktari hakuna muweza kama wewe. Tumwite Bwana. Oh, Bwana. Sema Yesu. Ita Yesu. Oh, katikati ya walimu hakuna Mungu kama wewe. Oh, katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Oh, katikati yetu sote unabaki kuwa Bwana. Tumwite Bwana. Sema Bwana. Ita Yesu.
Bwana ndiye Bwana wa mabwana, ndiye Bwana wa mabwana. Shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina. Shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, twende.
Shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina. Shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele.
Shangilia,
Amina.
Give a mighty shout to the Lord. Woo! Ameshinda kifo na mauti, nitamfuata maana sina aibu. Amen. Just worship the Lord because he's worthy of all the worship. Thank him for his cross because he died on that cross for our sake. Alishinda kifo na mauti ili sisi tupate kuishi. Oh Lord, we worship and magnify your holy name, O Lord. You are worthy of all the worship. You are worthy of all the praises, Jehovah. You are the King of kings and the mighty Lord of lords. There is no other God but you, O Lord. Be magnified, be exalted, be lifted high, Jehovah. You are worthy of all the worship. You are worthy of all the adoration, Jehovah. There is no other God but you, Lord. Oh, you are worthy, Lord. Oh, we worship you, Lord. Mimi
Haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tungependa kutoa shukurani zetu nyingi sana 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 kwa sababu ya wale ambao mmekuwa mkisimama na kazi ya Bwana katika hali ya matoleo. Tunashukuru, na hiyo matoleo imekuwa ikisaidia sana sana sana. Ningependa tu nikupe neno iliyo katika Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Inasema ya kwamba tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Hapa kanisani ama katika kazi ya Bwana, wakati unaweka kitu chako katika kazi ya Bwana, inakaa ni kana kwamba umeiweka, umeificha pale, na baada ya siku nyingi utakuja kuiona tena. Katika kazi ya Bwana ni udongo ambao umejaa rotuba. Unajua, ukipanda mbegu mahali kuna rotuba nyingi, unakuta ya kwamba kuna machipuko mengi sana. Na ningependa tu kusema ya kwamba unapoendelea kutoa, kuna neema ambayo Bwana anaachilia katika maisha yako. Kuna kibali ambayo Bwana huachilia kwa maisha yako. Na wale ambao tumekuwa tukitoa kwa miaka mingi, tumeona neema ya Mungu ikiweza kuja na kumiminika katika maisha yetu. Na kwa hivyo huu si wakati wa kukoma kuendelea kutoa. Kwa hivyo tunawashukuru, endelea kutoa na Mungu ataendelea tu kukubariki katika jina la Yesu. Ningependa kukuombea we ambaye umekuwa ukitoa, wengine hata si wa kanisa letu, lakini wamekuwa wakisimama na kazi ya Bwana na kutoa matoleo yao. Tunatangaza baraka juu ya maisha yao. Baba, katika jina la Yesu, nataka kukushukuru sana Bwana kwa sababu ya watu wako, Mungu wa rehema, ambao wamekuwa wakinyosha mikono yao na kutoa matoleo ya zaka na sadaka na hata matoleo mengine ya hiari kwa sababu ya kazi yako. Nataka kama mtumishi wako kuwatamkia baraka katika maisha yao. Bariki watoto wao, bariki maisha yao, bariki hata kutoka kwao na kurejea tena. Bwana ukawalinde, Bwana ukawaongeze nyingi zaidi katika jina la Yesu. Tunasema ni asante Bwana, uhimidiwe na uinuliwe. Bariki hii matoleo na ile kazi ambayo inaendelea kufanya katika jina la Yesu. Twasema ni asante, tunaamini ya kwamba neno lako litaendelea. Ni kwa sababu wewe Bwana ulisema utalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza. Na kwa hivyo kwa huu muda ambao Mungu umetuacha tukae manyumbani kwetu, tunaomba tuendelee katika kutafuta uso wako, nawe Bwana ukaonekane. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Bwana awabariki na awazidishie na azidi kuwaonekania katika jina la Yesu. Amen.
Nachukua nafasi hii kukaribisha katika ibada hii ya Kiswahili, hasa tunapoenda kushiriki neno la Bwana ambao ni uzima na uhai. Na ninaamini tunaposhiriki neno hili litapata nafasi ndani ya maisha yako na kuzungumzia hata hali ambao wewe kibinafsi uko ndani yake. Kwa hivyo ningetaka tuombe, alafu tutasoma maandiko tunapoingia katika neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi kubwa umetupa ya kwamba tunaweza kushiriki neno lako. Tunaomba Bwana kupitia Roho yako Mtakatifu ukaweze kunena nasi katika hali yetu. Asante maana kiingilio cha neno lako huleta mwangaza. Kwa hivyo Bwana, tunapoenda kushiriki, tunaomba baraka zako, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Hata nami ninaposhiriki, ninaomba upako, ninaomba usemi kutoka juu ya kwamba Bwana utanena na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Geuka nami katika kitabu cha Zaburi 42. Nitaenda kusoma mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini neno letu litalenga sura mzima. Zaburi 42, niruhusu nisome kuanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, Vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa siku kuu. Mstari wa 5, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Amen, amen, amen. Ningetaka kushiriki neno ambao nimeliita asubuhi ya leo, kumtumainia Bwana majira haya, kumtumainia Bwana majira haya. Na unaposoma maandiko haya katika kitabu cha Zaburi ya 42, utagundua ni kama mtu anazungumzia mtu mwingine aliye kando yake, na ni kama watu wawili wanasemezana, lakini utagundua ni mtu mmoja anajizungumzia. Imani yake inazungumzia hali yake ya kawaida. Tumaini lake inapambana na hofu ambazo zimemkumba. Kwa hivyo unagundua ni mtu ambaye anazungumzia hali anayopitia. Na hebu ukatizame katika hii Zaburi pia ya kwamba mwandishi amepoteza furaha yake, na pia ukiangalia kwa ndani, moyo wa shukurani umempotoka. Na unagundua nyakati hizi ambazo tunaishi, utagundua hii ni kawaida, maana hali ambazo tuko ndani yake imetukumba na tunauliza Mungu hako wapi katika haya mambo ambayo yanatuzingira kama taifa, ulimwengu na hata katika maisha yetu ya kibinafsi. Na unajua kuna wakati ambapo tunapoteza ile hali ya kuhisi ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Kwa Kiingereza, we can lose a sense of God's presence. Tunaona ni kama Mungu ako mbali kwa sababu ya hali ambazo tunakumbana nazo. Na unagundua ya kwamba hata nyakati hizi ambazo tuko, watu wengi wanauliza Mungu ako wapi? Mungu anasema nini? Na mwandishi katika hali hii ambayo inamkumba, ambayo tunaweza kuifananisha na hali yetu, licha ya kupoteza furaha yake, anajihubiria umuhimu wa tumaini ndani ya Bwana. Na utagundua ya kwamba katika mstari wa 5 ambao tumesoma inajirudia katika mstari wa 11. Pia ukisoma Zaburi 43 mstari wa 5, andiko hilo hilo linajirudia. Nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi yangu kwa nini kusumbuka ndani yangu? Kufadhaika ndani yangu? Mtumainie Bwana, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kwa hivyo andiko hili linajirudia mara tatu katika mistari michache, na hii inatuzungumzia kwamba ni muhimu mtu kujitangazia tumaini ndani yake, maana saa zingine hali ni ngumu, saa zingine mambo ambayo tunakabiliana nayo hayawezi kutujenga wala kutuinua, lakini tukifanya maamuzi kibinafsi na kusema licha ya mambo ambayo ninakabiliana nayo, licha ya ugumu na uzito wa hali, mimi nitaweka tumaini langu kwa Mungu, hiyo inaweza kutupatia nguvu nyingi na msimamo unaofaa. Kuna jambo ambalo ninaona katika maisha ya huyu mwandishi wa hii Zaburi. Kitu cha kwanza ni kwamba ameamua ndani ya mawazo yake ya kwamba Mungu anaweza kumgusa, Mungu anaweza kugusa hali yake, na ndiyo maana analeta Mungu katika mazingira yake. Jambo lingine ambalo linajidhihirisha wazi unaposoma Zaburi hii ni kwamba mwandishi huyu hajapoteza ufahamu ya kwamba kuna upendo wa Mungu. Mungu anampenda licha ya hali anayopitia. Ndiyo maana anajiambia kwamba mtumainie Bwana.
Na anasema kwamba ninapomtumainia Bwana bado nitamsifu. Hope in God for I shall yet praise him. Ya kwamba anaelewa ya kwamba Mungu ako katika hali yake inayoonekana ngumu, na pia licha ugumu ambao kama mwanadamu anapitia ndani yake, ako na uhakika ya kwamba upendo wa Mungu uko pamoja naye. Nami ninakuzungumzia wewe ambao unanisikia, na ninakuhakikishia kwamba licha ya ugumu ambao tunapitia, Mungu yuko. Mungu yuko katika hii hali. Na ninakuhakikishia kwamba huenda unajiuliza, je, kwa mazito na shida na dhiki ambazo ninapitia, Mungu anasema nini juu yangu? Ninakuhakikishia kwamba kile Mungu anasema ni kwamba anakupenda na anakuhakikishia kwamba uwepo wake uko pamoja naye, uko pamoja nawe. Na ikiwa hauwezi kufanya jambo lolote kubadilisha hali yako, mimi kama mtumishi wa Mungu ninakutia moyo, jifundishe tu kuweka tumaini lako kwa Mungu. Put your hope in God. Nitakuambia licha ya hali ambayo unakabiliana nayo, kama kuna kitu muhimu unaweza kujifundisha kufanya ni kwamba kama hauwezi kufanya jambo lolote juu ya hali yako, unaweza tu kujifundisha kuweka tumaini lako katika Bwana. Putting your hope in God. Maana saa ingine utaangalia mazingira, utaangalia serikali, utaangalia ulimwengu, utaangalia vile dhiki na shida imekukaribia, vile hatari na janga imekukaribia, vile kifo inabisha mlangoni mwako, na hakuna kitu unaweza kufanya kama mwanadamu. Hebu nikuambie, kama hakuna kitu unaweza kufanya, wewe jifundishe kuweka tumaini lako katika Bwana. Katika Zaburi hii kuna mambo ambayo mwandishi huyu anapitia, na anapopitia haya mambo yanaleta hali ya yeye kukosa tumaini katika maisha. Anajikuta ya kwamba furaha ya maisha hana, utamu wa maisha hana, uzuri wa maisha hakuna, na anajikuta ya kwamba yeye ni mtu amefinyika kimawazo, amefinywa na maisha, hana furaha licha ya kwamba ako hai. Na unapoangalia taifa letu, kuna watu wengi wanajikuta katika hali kama hiyo. Tuko hai lakini furaha ya maisha hatuna. Tuko hai lakini ile hali ya tumaini ndani ya maisha hatuna. Ndio nagundua ya kwamba kuna watu wanataka kujiua, kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wamefika mwisho wao. Lakini hebu nikuambie, hauko peke yako. Mwandishi huyu wa Zaburi alifika mahali akajikuta ya kwamba amekosa tumaini. Na kwa dakika chache, hebu tuangalie zile hali alipitia na akajikuta ya kwamba amepoteza tumaini lake, amekosa tumaini licha ya kwamba yeye yuko hai. Unapoangalia katika hiyo Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na pili, anasema hivi: kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Na katika hiyo mistari miwili, mwandishi huyu wa Zaburi ameingia katika hali ya kukosa tumaini, na anasema katika maisha yake ako na kiu na njaa kwa ajili ya Mungu. Amefika mahali ambapo maisha yake ya kuabudu imekuwa affected. Amefika mahali ambapo hawezi kutokea mbele za Mungu. Ile maisha yake ya kiroho imekatizwa. There is a disruption katika yeye kuendelea na maisha ya kumwabudu Mungu. Na anasema anapoangalia maisha yake anajilinganisha na ayala. Kama vile ayala aliye jangwani anatafuta mito ya maji na anaionea kiu, hivyo hivyo katika maisha yake anamuonea Mungu kiu, anamtamani Mungu, kwa sababu katika hali yake ako mahali ako mbali na Mungu. Na hebu mpendwa, nikuambie mojawapo ya mambo ambayo hutuma katika maisha yetu tujikute ya kwamba hatuna tumaini, hatuna furaha ya maisha, ni wakati ambapo tunajikuta ya kwamba tumeondolewa bila mapenzi yetu kutoka kwa uwepo wa Mungu na uhusiano na nyumba yake. Forced absence from God's presence and temple.
Huyu jamaa alikuwa mbali na nyumbani, akajikuta ya kwamba kwa sababu ya hiyo ako mbali na Mungu, na kwa sababu alikuwa mbali na Mungu pia akajikuta ya kwamba hana uhusiano na nyumba ya Mungu. Hali yake ikawa ya kukosa tumaini. Na pengine ninakuzungumzia wewe ambao unasema sasa inaelekea zaidi ya mwezi tangu niingie kanisani, sasa inapita zaidi ya mwezi tangu niwe na ushirika na wandugu, na unajikuta ya kwamba maisha yako ya kiroho imeingiwa na jangwa fulani. Uko ndani ya jangwa ya kiroho, uko na kiu ambayo maji haiwezi kujaza, uko na njaa ambayo chakula haiwezi kushibisha. Hebu nikuambie, hauko peke yako. Mwandishi huyu wa Zaburi alifika mahali alitamani uwepo wa Mungu uliokuwa hawezi kupata. Alitamani kuwa mbele za Mungu ndani ya nyumba yake, hiyo nafasi haikukua, akajikuta katika hali ya upwekwe. Sijui kama uko namna hiyo asubuhi ya leo. Na unajua kuna watu ambao wanasema Mungu ako kila mahali na Mungu ako nasi. Lakini hebu nikuambie pia, unapokosa kuwa katika nyumba ya Mungu, unapokosa kuwa na watu wa Mungu, unajikuta kwamba uko katika hali ya kutengwa ambayo inazuia ushirika. Na hiyo inaweza kuleta hali ya mtu kukosa tumaini, hali ya mtu kuwa chini, kushushika na kuwa na njaa na kiu ya kiroho. Kwa hivyo jamaa huyu alijikuta katika hali hiyo. Na mpendwa, asubuhi ya leo huenda hiyo ndiyo hali yako. Ninakutia moyo ya kwamba zidi kuonea njaa uwepo wa Bwana, zidi kutamani uwepo wa Mungu. Kama vile mwandishi huyu anasema ya kwamba licha ya hiyo nafsi yake inamtamani Mungu aliye hai. Na hebu nikwambie, Mungu ni Mungu wa majira na misimu yake. Siku moja tutakutana, tutamsifu tena. Siku moja tutakutana, tutaingia katika nyumba yake tena, na itakuwa furaha kubwa, itakuwa ni shangwe kubwa. Vumilia, maana ni majira tu ambayo yanapita. Jambo la pili ambalo lilimletea kukosa tumaini na njaa, ile hali ya kuvunjika moyo mbele za Mungu, angalia mstari wa 3, anasema machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Ukisoma pia mstari wa 10, anaambiwa hivi, watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Kwa hivyo huyu mwandishi wa Zaburi, kando na kuondolewa kwa nyumba ya Mungu na kuwa mbali na wandugu, jambo la pili ambalo linamvunja moyo na kumshusha na kumleta katika hali ya kukosa tumaini ni kujikuta ya kwamba anadhihakiwa na wasioamini. Anakuwa anatukanwa, analetwa chini na watu ambao hawamjui Mungu. Anasema ya kwamba machozi yake ndiye amekuwa chakula yake usiku na mchana, yaani amekuwa akilia usiku na mchana. Maana akitoka nje watu wanamuuliza, Mungu wako ako wapi? Na anasema maadui zake wamemvunja moyo, anajisikia hata hana nguvu ya kutembea. Maana akitoka nje siku mzima wanamuuliza, Mungu wako ako wapi? Where is your God? Na hebu nikuambie, dunia saa hii kuna watu wanadhihaki kanisa. Huenda wanakuambia kama Mungu wako ni mponyaji, kwa nini haponyi ugonjwa huu? Huenda ukitoka nje wanakuambia wewe na ndio unaombanga na sauti, mbona Mungu hajajibu maombi yako? Kwa hivyo tunaweza kuvunjika moyo na kushushwa wakati ambapo tunadhihakiwa na wasioamini. Wanauliza Mungu wako ako wapi? Wanauliza mbona hasikii kilio chako? Mbona hajibu maombi yako? Ako wapi Mungu wako? Nami nasema Mungu habadiliki. Ni yeye jana, leo na hata milele. Hali hukuza na utatiza wanadamu, lakini hazimsumbui wala kumtatiza Mungu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo mpendwa wangu, huenda unadhihakiwa, jipe moyo, maana Mungu habadilishwi na hali. Mungu hatetemeshwi na shida zetu. Mungu hababaishwi na matusi ambao watu wanamtusi, maana anabakia kuwa Mungu licha ya hali za ulimwengu ambao tunaishi. Kwa hivyo jamaa anajisikia amevunjika moyo, maana anadhihakiwa. Mungu wako ako wapi? Na hebu nikuambie, Mungu wetu yuko. Licha ya mambo ambayo iko, Mungu yuko. Majengo ya kanisa yakifungwa, Mungu yuko. Wakati wa ndugu hawezi kusanyika kwa halaiki, Mungu bado yuko. Hajabadilika, bado ameketi katika kiti chake cha enzi. Mstari wa 4, mwandishi huyu wa Zaburi bado anaendelea kutatizika na kujikuta katika hali ambayo amevunjika moyo. Na mstari wa 4 inatupatia jambo la tatu ambalo lilimvunja moyo na kumfanya akose tumaini. Mstari wa 4 inasema katika Zaburi ya 42 ya kwamba nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa siku kuu. Kwa hivyo anapoketi mahali yuko, anakumbuka zile siku mzuri. Na mpendwa, saa ingine unapowaza juu ya nyakati na majira ya mambo mazuri, unaweza kuvunjika moyo. Anasema alipokaa hivi akakumbuka jinsi walivyokuwa wanaenda kwa umati kwa nyumba ya Mungu. Wanapoingia wana furaha, wanasifu. Na anasema umati ulilinda sikukuu ya mkutano. Watu walihudhuria kongamano za kiroho. Na anasema saa hii haiko. Anasema ninapokumbuka ninamwaga, nafsi yangu inamwagika, nafsi yangu inavunjika, ninajisikia nimebondwa, ninajisikia nimefinyika. Na wapendwa, saa ingine unapokumbuka mazuri yaliyopita ukilinganisha na magumu na mazito ambayo unapitia, unaweza kuvunjika moyo. Saa hii kuna watu wamevunjika moyo, maana wanakumbuka vile biashara zao zilikuwa na vile ziko sasa. Kuna watu wamevunjika moyo, walikuwa kazini, sasa wamefutwa kazi. Kuna watu wamevunjika moyo, hao ndio walikuwa wanaongoza sifa kwa nyumba ya Mungu, hao ndio walikuwa wahubiri, hao walikuwa watenda kazi katika nyumba ya Mungu, lakini sasa nyumba ya Mungu imefungwa. Unapowaza juu ya hizo siku mzuri, unaweza ukavunjika moyo. Na mwandishi huyu wa Zaburi anasema, nilipokumbuka hizo siku mzuri, nafsi yangu ikamwagika ndani yangu, yani nikavunjika, nikawa na kilio. Memories of the better days. Na mpendwa, hebu nikutie moyo, siku zilizo bora zaidi zinakuja. Maandiko inasema kilio inaweza kudumu usiku kucha, lakini furaha huja asubuhi. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Wewe ambao umewahi kuumwa na meno usiku, utaona usiku ni kama ni mrefu sana, na kunapokucha unaona ukombozi. Wapendwa, haya majira yatapita. Yanaonekana hayasongi, yanaonekana yametukalia, yanaonekana ni mazito, lakini asubuhi yetu inakuja. Na siku hiyo ya asubuhi yetu itakuwa bora hata kuliko nyakati za kale. Good days are coming. Jipe moyo. Jambo la nne ambalo la nne lililovunja huyu mwandishi wa Zaburi moyo, unaposoma mstari wa 7 anasema hivi juu ya hali yake: kilindi chapiga kelele kilindi, kwa sauti ya maporomoko ya maji yako, gharika zako zote na mawimbi yako yote yamenipita juu yangu. Anaangalia hali yake na anasema mawimbi ya maisha yamepita juu yangu, yamenizamisha, maisha imenipiga. Anasema kelele ya maji imenizamisha, imepita juu yangu, sioni. Kwa maneno mengine, amelemewa na majaribu ya maisha.
Na wapendwa, jambo la nne ambalo linaweza kutuvunja moyo ni wakati ambapo tumelemewa na majaribu ya maisha. Na wakati mwingine maisha sio rahisi vile inaonekana, sio rahisi kama kuamka na kuenda. Wakati mwingine maisha inaweza ikatulemea. Maisha inaweza kuja na mawimbi yake, tuonekane kama tunazama. Kwa Kiingereza, life can overwhelm us. Ifike mahali unatafuta kifo hauipati, unatafuta chakula hauipati, unatafuta uponyaji hauipati, unatafuta pesa hauipati, unatafuta mabadiliko ndani ya jamii yako hauipati, unatafuta kuondoka kwa hali yako, hiyo hali inazidi. Wapendwa, maisha inaweza ikatulemea. Saa zingine we go through overwhelming trials in the journey of life. Na majira kama haya, hiyo ndio ukweli ya hali tuliyo ndani yake, ya kwamba maisha imekuja na mawimbi yake, mawimbi ya korona, mawimbi ya biashara kuwa chini, mawimbi ya ukosefu na shida na magonjwa. Lakini hebu tujue Mungu yuko. Bwana asifiwe sana. Mungu yuko. Jambo la tano ambalo ninaona lilimtuma afike mahali alipolemewa na maisha na kujisikia kwamba amekata tamaa ni katika mstari wa 9. Mwandishi huyu wa Zaburi anasema, nitamwambia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui zangu wakinionea? Ningetaka uangalie kitu anaambia Mungu. Ukiangalia hizo hali nne ambayo nimetaja awali, ya kwamba amejikuta ako mbali na uwepo wa Mungu na nyumba ya Mungu, amejikuta anadhihakiwa na wasioamini, amejikuta akiwaza juu ya zile siku zilikuwa mzuri, amejikuta kwamba gharika ya maisha imemlemea, maisha imemkalia. Hizi vitu zote alikuwa anajizungumzia. Lakini ya tano, akaangalia hali yake, akaanza kulaumu Mungu na akasema, Mungu, kwa nini umenisahau? Why have you forgotten me? Na wapendwa, saa ingine tunavunjika moyo, tunafika hali ambayo hatuna tumaini, maana tunadhania Mungu ametusahau. Kwa nini tunadhania Mungu ametusahau? Ni kwa sababu hajajibu kwa wakati wake. Hajajibu kwa wakati wetu. Failure of God to act in our time. Maana sisi huangalia kila kitu na majira yetu. Mwezi umeisha, je, tutapata mishahara? Mwezi umeisha, je, biashara zetu zitainuka tena? Mwezi umeisha, je, watoto wetu watarudi shule tena? Wakati mwingine huonekana ni kama Mungu ametusahau. Amesahau kutenda mambo kwa majira yetu. Kwa Kiingereza, it is like he has let everything go as it wills. Mambo inaenda na inaharibika siku baada ya nyingine. Tumeongezewa siku, hali haibadiliki. Na huyu mwandishi wa Zaburi, hii ni kilio cha uchungu, maana anauliza Mungu, mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Na sijui kama hiyo ndio kilio chako asubuhi ya leo. Mungu, kwa nini umenisahau? Inanikumbusha kilio cha Yesu Kristo akiwa msalabani akisema, my God, my God, why hast thou forsaken me? Wapendwa, kuna majira yetu na kuna majira ya Mungu. Nimalize kwa kuuliza swali, kama hizo ndio hali zangu, nifanye nini? What should I do? Nirudi kwa mstari wa 5 ambao umejirudia katika mstari wa 11 na pia Zaburi ya 43 mstari wa 5.
Andiko moja imejirudia mara 5. Na huyu mwandishi anasema, na ndiye anamalizia nayo hata katika mstari wa 11, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nifanye nini? Mwandishi huyu kwa kurudia hiyo mistari mara 3 aligundua dawa ya kile alihitaji kufanya. Na wewe uliye nyumbani, kama hizo ndio hali zako, kuna kile unaweza kufanya. Wewe ambao unanisikiza, pengine hali yako ni moja au mbili au tatu ya hizo nimetaja, kuna kile unaweza kufanya. Anasema jambo la kwanza, nafsi yangu kwa nini kuinama? Why are you downcast, O my soul? Jambo ambalo anafanya ni kwamba mwandishi huyu hapatii nafasi kufinyika, hapatii nafasi kujihurumia, lakini anainuka na kupigana ili awe na msimamo unaofaa juu ya hali yake. He does not want to be consumed na hali yake, anataka kuwa juu ya hali yake. Hataki hali yake imeze, anataka kusimama wima ili awe na ushuhuda licha ya hali yake. Na jambo la kwanza ambalo nitakuambia ufanye ni kwamba pambana na hiyo hali ambayo inakufinya chini. Wrestle your depression down. Usikubali hiyo hali ikufinye chini. Useme mimi nitalala kama mpumbavu, maana hakuna kitu ninaweza kufanya. Anza kuzungumzia hali yako. Jiambie kwamba mimi sitafinyika. Jiambie ya kwamba mimi hali yangu haihitaji huruma, ninaweza kuinuka. Nimepoteza kazi lakini nitainuka. Biashara yangu haiendi vizuri lakini nitainuka. Magonjwa na maradhi inanitisha. Wanasema imeingia mtaani kule ninakaa, lakini nitainuka. Maana Mungu ndiye ngao na kimbilio langu. Hebu nikuambie, maisha yako haiko mikononi mwa hali yako, iko mikononi mwa Mungu. Jizungumzie. Na unajua wengine wetu pia lazima tujihubirie. Wengine wetu lazima tujiulize maswali. Na niseme hivi, jizungumzie ili uinuke. Jizungumzie ili uwe na msimamo licha ya ugumu wa hali yako. Usiimbe wimbo wa hali yako, weka hali yako chini ya miguu yako. Anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Hakubali hali yake iwe juu yake, anaweka hali yake chini yake. Jambo la pili anasema, umtumainie Mungu, kwa maana nitakuja. Umtumainie Mungu. Kwa Kiingereza, put your hope in God. Jambo la pili, ndugu yangu na dada yangu, jitie changamoto na ufanye kile unapaswa kufanya. Challenge yourself to do what you should do. Unajua, wakati wa hali ngumu kama hizi, hatuna mambo mengi tunaweza kufanya. The better option ama the best option, kitu kizuri zaidi tunaweza kufanya ni kuweka tumaini letu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho unaweza kufanya kwa hali hii ni kuweka tumaini lako kwa Mungu. Waganga sio dawa, wachawi sio dawa, kujiua sio dawa, kukata tamaa sio dawa. Dawa ambao mwaminio amepewa na Mungu majira haya magumu na mazito ni kuweka tumaini lake katika Mungu. Uoga imetuzingira, lakini kile kinaonyesha ya kwamba sisi hatuna uoga, sisi hatujamezwa na hali yetu, ni kuweka tumaini letu kwa Mungu. Wewe jitie changamoto, kile ambacho roho yako inajua, kile ambacho mtu wa ndani wako anajua ni hii, lazima uweke tumaini lako kwa Mungu. Saa ingine tukisikia serikali na matangazo yake kila siku, haitujengi, inatuweka uoga. Mimi ninakutia moyo, put your hope In God. Jambo la mwisho, mwandishi wa Zaburi anasema licha ya hali yake, anasema kwa maana nitakusifu, kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Anasema I will yet praise him. Anasema bado atamsifu Mungu. Na nakwambia dawa ya tatu ambayo unaweza kusaidia hali hii, jikumbushe mambo ambayo huwa hayabadiliki na uyafanye. Jikumbushe mambo ambayo huwa hayabadiliki na uyafanye. Mwandishi wa Zaburi anaangalia, anasema siwezi fika nyumba ya Mungu, siwezi onana na waaminio, hali ni ngumu, lakini mahali nilipo ninaweza valia viatu vya sifa, ninaweza valia vazi la sifa, ninaweza valia kofia ya sifa, ninaweza fungua kinywa changu na nimsifu Mungu. Hiyo haibadiliki. Na mpendwa, umevutwa kazi, watu huvutwa. Je, umegonjeka? Hata watumishi wa Mungu hugonjeka. Je, umekosa pesa? Hata matajiri hufilisika. Je, umeshindwa kulipa nyumba? Wewe sio wa kwanza. Je, wateja wamekataa kulipa kodi? Haijaanza leo. Haya mambo hubadilika. Lakini nakwambia kitu kimoja ambacho hakibadiliki, kumsifu Bwana. Wewe msifu Bwana. Jikumbushe mambo ambayo hayabadiliki, endelea kuyafanya. Na hebu nikuambie, wakati unaamini Mungu ya kwamba hawezi ghairi katika neno lake, utamsifu mambo yawe mazuri yawe mabaya. Utamsifu uwe na afya uwe mgonjwa. Utamsifu kuwe na hofu kuwe na imani. Utamsifu magonjwa yakikuzingira ama hajakuzingira. Wewe msifu Bwana. Saa hii wanasema watu wamefinyika kimawazo. People are depressed. Watu wamechoka kukaa nyumbani. Mimi ninakuambia songesha hiyo meza kando, ondoa hizo viti kwa njia. Dawa ya kufinyika mawazo ya kwanza, dawa ya uoga ya kwanza, dawa ya shaka ya kwanza ni kumsifu Mungu aliye juu. Inua sifa kwake na utaona mabadiliko katika maisha yako. Hebu tuombe pamoja nawe. Baba, ni asante kwa neno ambalo tumenena siku ya leo. Hakika hali hubadilika, lakini wewe Mungu haubadiliki. Kwa wote ambao Bwana wamesikia neno hili, kunaye asiyebadilika na ni wewe. Bwana, tufundishe kukuinulia sifa juu ya hali zetu, ya kwamba Bwana hatutalemewa na kukaliwa na shida zetu. Hatutalia juu ya ushindi wa kale na mazuri tuliyopata. Hatutafinyika maana hatuwezi enda nyumba yako na kutana na wandugu na uwepo wako. Hatutalia maana tunadhihakiwa kwa sababu tunakiri wewe ndiye Mungu wetu. Bwana, hatutafinyika maana haujajibu kwa wakati wetu. Tunakuinulia vazi la sifa. Vinywa vyetu vinainuka kwako tukisema uhimidiwe, utukuzwe, uabudiwe, maana hakuna aliye kama wewe. Mambo yote yatapita, lakini Bwana wewe utabaki. Kwa wote ambao wamesikiza neno hili, Bwana ninawaombea wakusifu, maana neno lako ni kweli. Tunapokuinulia sifa juu, nawe unashusha baraka chini, ukawabariki na ukawatendee mema. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Mungu akubariki na akutende mema. Amen.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai.
Itapita tu, sitamani ya wengine, wala si